Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesafiri hadi katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wakati huo anasema kwamba raia wa Syria wanahitaji kulindwa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani amemwambia rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwamba raia wa Syria wanahitaji kulindwa baada ya waasi kuipindua serikali ya Syria ya Bashar al-Assad. Blinken alikutana jana jioni kwa zaidi ya saa moja na Rais Erdogan kwenye eneo la mapumziko katika uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Ankara, muda mfupi baada ya kiongozi huyo wa Uturuki kumsindikiza waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban aliyekuwa anaondoka nchini humo baada ya ziara yake. Katika taarifa, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Miller amesema Blinken amesisitiza kuhusu umuhimu wa wadau wote wa nchini Syria kuheshimu haki za binadamu, kuzingatia sheria za kimataifa za kibinadamu na kuchukua hatua zote zinazowezekana kuwalinda raia pamoja na watu kutoka katika makundi ya walio wachache. Uturuki imesema italinda dhidi ya makundi ya kigaidi. Kwa upande wake, Rais Erdogan amemwambia Blinken kwamba Uturuki itachukua hatua za kinga nchini Syria kwa usalama wake wa kitaifa dhidi ya makundi yote yanayochukuliwa kuwa ya kigaidi na kuongeza kuwa Uturuki haitaruhusu udhalimu wowote katika mapambano yake dhidi ya kundi linalojiita Dola ya Kiislamu IS. Waasi walioko madarakani Syria wanataka uhusiano mzuri na nchi zote. Waasi walio madarakani waliompindua Bashar al-Assad kwa sasa huko nchini Syria wamesema kwa upande wao wanahitaji kuwa na uhusiano mzuri na nchi zote, huku wakiyashutumu mataifa kadhaa kwa kudumisha shughuli katika balozi zao huko Damascus. Katika taarifa zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, idara ya masuala ya kisiasa inayosimamiwa na waasi hao imesema wanatumai kujenga uhusiano mzuri na nchi zote zinazoheshimu mapenzi ya watu wa Syria pamoja na uhuru wa nchi hiyo. Waasi hao pia walishukuru Misri, Iraq, Italy na mataifa kadhaa ya Ghuba kwa kuanzisha tena shughuli zao katika balozi zao mjini Damascus. Pia walipongeza ahadi za Qatar na Uturuki za kufungua tena balozi zao hivi karibuni. Siku ya jana, Jamhuri ya Czech pia ilisema inataka kufungua tena ubalozi wake nchini humo haraka iwezekanavyo. Jordan kwa upande wake imesema itaandaa mazungumzo ya wanadiplomasia wakuu kujadili hali nchini Syria baada ya kupinduliwa kwa serikali ya Bashar al-Assad. Mawaziri wa mambo ya nje wa Jordan, Saudi Arabia, Iraq, Lebanon, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar na Bahrain pamoja na mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu watakutana siku ya Jumamosi katika mji wa Aqaba mjini Jordan. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Mpango ni kwa ajili ya kujadili namna ambavyo nchi ya Syria itakuwa na maisha wakati huu ambapo kumefanyika mapinduzi. Hata hivyo, wengi wanatazama maisha ya raia wasiokuwa na hatia, raia wa kawaida ambao wakati huu wanaamua kurudi tena katika taifa lao baada ya vuguvugu kumalizika, hasa baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kiutu OCHA limesema kwamba zaidi ya watu milioni 1, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, walikimbia makazi yao nchini Syria tangu waasi walipoanzisha mashambulizi ya kumwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad. Lakini wakati huu wanaripotiwa kurejea katika taifa lao na kwamba wanadhani wakati huu ni wakati ambapo kumekuwa na amani kwa kiasi fulani. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken anasema kwamba wakati huu ni wakati wa kuwalinda raia hao na kuhakikisha wanaishi kwa amani kama walivyokuwa wakiishi zamani kabla ya kuanza kwa mavuguvugu ya wapiganaji na makundi ya kigaidi. Hata hivyo, katika majadiliano yake na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wamekubaliana kwamba wakati ni wakati wa kuwalinda raia wa Syria wasikutane na majanga kama ilivyokuwa katika kipindi cha wiki chache za vita baina ya makundi ya wapiganaji pamoja na serikali ya Bashar al-Assad iliyoondolewa madarakani. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, uendelee kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.